Hello my beautiful people, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. It is another day, it is a wonderful. Tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, tafadhali bonyeza maandishi ambayo iko chini ya hii video yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Siku ya leo vipenzi vyangu, nina habari njema kwenu na nataka nishare habari hii pamoja na nyie. Kwa hiyo usiondoke ndani ya video hii, baki mwanzo hadi mwisho ama video hii ili uweze kujua TZ Fashion nataka kukuambia kitu gani. Natumaini naongea na mwana fashion, natumaini naongea na mtu ambaye anapenda kuvaa kupendeza na mtu ambaye anakwenda na fashion, maana siku hizi mambo yanabadilika na tunajua hivyo kwamba siku hizi mambo yanaenda mbio sana. Kwa hiyo bila kwenda na fashion, bila kwenda na mambo mazuri, basi mpendo wangu utakuwa una fail vitu vingi sana. Nachagua channel ya TZ Fashion ili uweze kujionea mishono ya aina mbalimbali, lakini pia chile mbali na kujua mishono ya aina mbalimbali utaweza kujifunza mambo mbalimbali ya kuhusu fashion, ya kuhusu kuweza kuvaa mishono mizuri ya kisasa, lakini pia utapata nafasi pia ya kuuliza maswali. Kama una changamoto yoyote, basi tafadhali weka comment yako hapo chini, niambie una changamoto gani ya kuhusiana na mishono au mavazi, unataka kujua jinsi gani ya kuweza kuvaa kupendeza, ama unataka kujua kushona, please comment hapo chini. Huu ndio uwanja wako, hii ndio sehemu husika ambayo wewe unaweza ukacomment, ukalike na ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia unapata fursa ya kuweza kuuliza maswali, ya kuweza kujifunza kuhusiana na kushona, kudesign. Natumaini kwamba madesigner tupo wengi, lakini mambo yanakuwa ni mengi, kila mtu anakuwa na ubunifu wake, lakini ndani ya TZ Fashion tutakuwa tunajifunza kwa pamoja. Kwa hiyo mpendo wangu, usiondoke ndani ya TZ Fashion, baki na mimi mwanzo hadi mwisho. Kama hauja subscribe, subscribe sasa hivi ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion mambo yetu ni moto, ni moto kotea mbali, yani kila siku tuna upload video za mishono ya kisasa na pia tunapata bahati ya kujifundisha mishono hiyo kwa pamoja. Kwa hiyo usiondoke, utaweza kujifundisha mambo mbalimbali kama kushona, kudarizi. Kuna watu wanataka kudarizi, kuna watu natumaini wanataka kushona, kuna watu wanataka kutengeneza maua. Yani it is a very very long, yani ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mpendo wangu usiondoke, baki na mimi mwanzo hadi mwisho. Kwa majina naitwa Latifa Issa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Na niko hapa kwa ajili ya kukuelekeza wewe unayenisikiliza sasa hivi namna gani ya kuweza kudesign mishono hiyo na unaidesign vipi na kuchanganya rangi, unazichanganyaje rangi. Unakuta nguo nyingine inakuwa na rangi nyingi, nguo nyingine inakuwa ni simple. Lakini pia utapata bahati ya kuweza kujua material gani ya mishono mizuri, material gani ni mazuri ambayo unaweza kuvaa ambayo hayana joto na hayapitishi baridi, yani inakuwa very common. Kwa hiyo utaweza kuonea mishono hiyo ndani ya TZ Fashion pale tu utakapokuwa umesubscribe, maana hautapitwa na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Sasa hapa mpendo wangu, nataka tena tukazungumze kuhusiana na swala zima la rangi. Na rangi ya leo nataka tuzungumze rangi ya manjano pamoja na rangi nyeusi. Rangi hizi ni rangi moja ambazo I mean kwamba rangi ya black ni rangi ambayo inapendwa sana na watu wengi. Tukiangalia katika utamaduni unakuta watu wengi wanapenda sana rangi ya black ama rangi nyeusi. Hata kwenye kuvaa unakuta mtu anachagua rangi nyeusi kwa sababu rangi nyeusi inakuwa inaendana na kila na nguo yoyote. Even if katika kiatu unakuta mtu kiatu anaenda dukani kununua kiatu, lakini unamkuta kiatu hiko anasema naomba nipe cheusi, kwa sababu ana make kwamba cheusi kinaweza kukiingia katika rangi yoyote ile ambayo anavaa. Lakini pia rangi hii nyeusi jamani, inapendezesha sana pale utakapokuwa unaichanganya na rangi ya manjano. Kama hapa tunaona black na manjano, na pia unaweza ukaidesign vile ambavyo wewe mwenyewe utakavyoona iko sahihi. Lakini hapa nataka nikuelekeze kitu kimoja. Unaweza ukachukua black kama black yenyewe, nyeusi kama nyeusi, then ukaweza ukamix pamoja na yellow. Yellow mara nyingi watu wengi wanakuwa hawaipendi. I don't know why ile rangi, kwa nini watu wengi huwa hawaipendi rangi ya manjano, sijui inawaka sana. Okay, nataka nikuelekeshe kitu hapa ili uweze kujua. Rangi ya manjano ni rangi ambayo Ukiweza kuichanganya vizuri, basi nina imani kwamba ile rangi ya manjano itaweza kukuvutia sana. Rangi ya manjano ukiivaa yenyewe kwa wenyewe, alafu sasa ukiivaa mchana huwa hai make sense. Inakuwa ni rangi ambayo inawaka sana muda wa mchana, lakini rangi hii inapendeza sana ukivaa wakati wa usiku. Imagine ndio umeenda kwenye party, unaweza ukavaa rangi yako ya manjano then ukaichanganya na goldi, not so gold, ukaichanganya na black, sawa, au white, lakini black it is so common. Unaweza ukachanganya na black na ikanoga sana katika vazi lako. Na rangi hii ya manjano pia unaweza ukaivaa ukaifanya ni dress code ya kazini. Ukavaa rangi yako ya manjano ukachanganya na black, inaendana sana. Yaani manjano na black anamaanisha kwamba rangi ya kijani, rangi ya njano ukiichanganya na nyeusi inakuwa ni nzuri sana. Let's say unashona dress. Dress ni mean dress ambayo inakuwa ina tight, ni penseli, yani ina tight kutoka kwenye hips, tumbo na kifua. Unaweza ukachanganya ukaweka mikono mirefu, then mikono mirefu mpaka kifuani huku kote ikawa ni black, then ukaweka stone za black, au unaweza ukaweka vifungo vya black katika ile dress yako ya mean. Hapo utakuja kunishukuru baadaye. Yani so amazing dress, ni nzuri sana. Ukiweza kuvalia na viatu vyako vya red, pochi ya red, I say inapendeza sana kwa sababu tayari pale umeshaifanya imekuwa njano, umeififia kidogo, yani inakuwa kama vile imefifia, umeweka kwa sababu umechanganya na black na imekuwa nzuri. Na vazi jingine pia la black, la yellow, unaweza kuvaa dress ikawa ni ndefu, iwe ya tight, iwe ya solo, then ukaichanganyia na black. Let's say umevaa nguo ambayo inabana kama nguva, chini ukaweka black, juu ukaja ikawa yote ni full manjano au njano, then chini kwenye mwana pale kwenye nguva ukaweka zako black, alafu chini kabisa huku ukaweka zako upapi wako wa rangi ya nini ya ile manjano ama yellow, inakuwa ni nzuri sana ile dress. Yani utakuja kunishukuru. Yani dress ni moja ni nzuri na dress, yani dress ambayo inavutia sana. Kwa hiyo natumaini leo umepata idea ya kitu ninachokizungumza cha manjano, kwa sababu ndani ya TZ Fashion tunaelekeza. Kwa hiyo natumaini umeelewa kitu kimoja kuhusiana na rangi ya manjano, unaivaaje ili iweze kuvutia. Take that iwe dress code yako na take that hiyo somo liweze kukuingia. Mimi sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza. Natumaini somo la leo mmeweza kulielewa sana na mkalifanyia kazi. Mimi sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye.